Madam, habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Regina.
Hivi unaelewa nini kuhusu UTI?
UTI ninavyoelewa ni ugonjwa unao affect urinary system, mfumo wa mkojo. Yes, mfumo wa mkojo.
Kuna dalili zozote ambazo unazozifahamu kwa huu ugonjwa?
Kuumwa chini ya tumbo, maumivu wakati wa haja ndogo na haja ndogo yenye mawingu mawingu.
Sawa. Ningependa pia kukuuliza kama tunajua dalili lakini pia njia za kujikinga miongoni mwapo ambazo wewe unazifahamu.
Kutumia kuhakikisha unakuwa msafi na wakati wa matumizi wa vyoo, uhakikishe mazingira ni masafi, flush before and after. Jipanguse na vitu visafi, sijui vitu kama hivyo.
Habari brother.
Fresh kabisa.
Bwana, unaitwa nani?
Hapa ni Isaya, Isaya jina kabisa kawaida.
Isaya. Bwana Isaya, hivi unatambua nini kuhusu ugonjwa wa UTI?
Yaani nielezee, yani ni short.
Ya, kitu ambacho unakifahamu kuhusu ugonjwa.
Huu ugonjwa yani kwanza ukoje? Yaani inasababishwa na labda kuchangia choo kimoja watu wengi, kama pale tulipo hosteli pale hivi hivyo, yani inakuwaga hivyo. Maana machali wengi sana wameugua labda hivyo, alafu tatizo ndio hilo. Kingine maji tunayotumia pale ya kwenye bomba la ila ni pipa tenki lile. Hasa yale maji si unajua kuna utelezi fulani pembeni ya pipa ile, ndio inakuwaga chanzo cha hiyo. Alafu kingine UTI ina, yani dalili zake kwanza kwa mkojo inaonyesha dalili pia.
Na njia yoyote ambayo unaifahamu kujikinga dhidi ya ugonjwa?
Njia yani ndio hivyo, kuepuka labda kutumia choo kimoja watu wengi, pia kuwa msafi pia na kutumia maji ya tiririka, sio ya kwenye pipa yanakaa wiki ngapi, kwa hiyo inakuwa ndio hivyo.
Habari, kwa majina naitwa Ruth Desderi, ni muuguzi kutoka hospitali ya Megacare Polyclinic and Diagnostic Center. Niko hapa kuongelea kuhusu ugonjwa wa UTI. UTI ni nini? UTI ni maambukizi yanayosababishwa na bakteria ambaye kikawaida kwenye mfumo wa haja kubwa ni normal flora, ni mlinzi, ni bakteria mlinzi kwenye huo mfumo, lakini akitoka kwenye mfumo wake ambao ni kama mlinzi kuja kwenye mfumo wa haja ndogo anasababisha maambukizi ambao ndo tunaita UTI au urinary tract infection. Sababu zinazosababisha maambukizi haya, sababu kubwa ni huyu bakteria ambaye kikawaida ni normal flora anapokaa kwenye sehemu yake husika, lakini akitoka sehemu yake husika kwenda sehemu nyingine ambayo ni kwenye sehemu ya mfumo wa mkojo ndo anasababisha maambukizi. Hiyo ndo sababu kubwa ambaye bakteria huyo anayesababisha hayo maambukizi kitaalamu tunamuita Escherichia coli. Dalili za ugonjwa wa UTI, dalili ya kwanza ni mkojo unakuwa cloudy, yani unakuwa kama hauko clear, kama una mawingu. Kitu kingine, mtu anapoenda kujisaidia haja ndogo anapata maumivu au anasikia kama kuchomwa, tunaita burning sensation. Dalili nyingine, mtu anapata homa kali, anachemka. Nyingine ni mtu unakuta kichwa kinamuuma, anajisikia vibaya, anachoka. Pia mtu unakuta anakojoa mara kwa mara. Unakuta mtu ametoka kujisaidia haja ndogo, muda huo huo tena anataka tena kurudi. Mwingine anapata maumivu ya chini ya kitovu, maumivu makali, tumbo linauma. Hizo ndo dalili kuu muhimu ambazo mtu anaweza akazisense au kuzisikia pale anapopata maambukizi ya UTI. Dalili ambayo haiwezi kujulisha kwamba una UTI mpaka ufanye vipimo ndo kama hiyo niliyosema kwamba mtu anapata fever, anapata homa lakini hajui nini kinamsumbua. Unakuta tu anakuambia kwamba nasikia homa kali, najisikia vibaya. Ndo pale ambapo ataenda kupima mkojo ndo utagundulika kwamba ana maambukizi ya hao bakteria wanaosababisha UTI. Kundi kubwa ambalo liko kwenye riski ya maambukizi ya UTI ni wanawake. Kwa nini wanawake? Wanawake tupo kwenye riski ya kupata UTI kwa sababu ya urethra zetu ni fupi, kwa ni rahisi sana kupata bakteria hao kutuinvade na kupata maambukizi. Tofauti na wanaume, kwa sababu wanaume urethra zao ni ndefu. Kwa hiyo grupu ambalo liko kwenye riski sana ni sisi wanawake. Pia maumbile yetu sisi wanawake ni tofauti kidogo na wanaume kwa sababu sehemu ya mfumo wetu wa haja kubwa na haja ndogo vimekaribiana. Kwa hiyo kuna urahisi zaidi wa wale bakteria kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine tofauti na wanaume. Ndio maana sisi tupo kwenye high risk ya kupata UTI kuliko wanaume. Ni njia zipi za kutusaidia tusipate UTI au kuepukana na ugonjwa wa UTI? Kitu cha kwanza ni jinsi ya kujisafisha pale unapoenda kujisaidia haja ndogo au haja kubwa. Tunatakiwa tujisafishe kutokea mbele kuja nyuma, sio nyuma kuja mbele, kwa sababu tunapojisafisha kutokea nyuma kuja mbele tunawatoa wale bakteria ambao ndo normal flora ambao wanapatikana kwenye sehemu ya haja kubwa, tunawaleta kwenye mfumo wa haja ndogo ambao ndo wanatupelekea sisi tunapata ugonjwa wa UTI. Kwa hiyo utaratibu mzuri ni kujisafisha kutokea mbele kushuka chini. Kitu kingine, tusibane mkojo kwa muda mrefu. Hiyo ni moja ya njia ya kuzuia kupata UTI. Tusibane mkojo kwa muda mrefu. Unapojisikia kwamba una haja ya kwenda kujisaidia haja ndogo, uende muda huo, yani usikae muda mrefu na mkojo. Ni moja ya njia ambayo inasababisha mtu unapata UTI. Kitu kingine, kwa sisi wanawake tunashauriwa tusitumie product za urembo kujisafishia huku chini, kwa sababu zinaweza zile kemikali zinazotengenezewa zikatusababishia shida tukapata ugonjwa huo wa UTI. Pia tusijisafishe kwa kutumia vidole kuingiza ndani kujisafisha, kwa sababu unaweza ukaingiza bakteria ambao hawatakiwi kwenye maumbile yako. Hizo ndo njia ambazo zinaweza kusaidia kuzuia ugonjwa wa UTI. Jinsi gani ya kutibu ugonjwa? Kutibu ugonjwa lazima ufanye vipimo ili waweze kugundulika ni bakteria gani wanakusumbua na uandikiwe dawa na daktari kutokana na bakteria walioonekana kwenye shida yako baada ya kufanya vipimo. Na kabla ya kutoa antibiotic kuna vitu vinazingatiwa. Cha kwanza, daktari ataangalia medical history ya mgonjwa, historia ya mgonjwa medical. Alafu kitu kingine ataulizwa kama ana allergy yoyote ya aina yoyote ya antibiotics, kwa sababu antibiotics zipo nyingi. Kwa baada ya kuangalia hivyo vitu ndo dawa inaweza ikatolewa kwa mgonjwa na akaweza kuendelea kutumia. Kipindi anatumia hizo dawa inashauriwa aendelee kuwa anakunywa maji kwa wingi ili awe anaufanya mkojo uwe concentrated wale bakteria wanaosababisha ugonjwa wa UTI. Kwa hiyo inashauriwa unapotumia dawa uwe msafi, ufuate zile njia ambazo zinaendelea kupunguza ile chance ya wewe kupata UTI, pamoja na kwamba unatumia dawa. Uendelee kujizuia kwamba namna ya kujisafisha, usijisafishe kwa kuingiza vidole, matumizi ya kemikali kujisplay huko kwenye maumbile yako au kujifuta na vitu ambavyo vina kemikali. Kwa hiyo hata ambapo unaendelea kutumia dawa unatakiwa uviavoid hivyo vitu. Athari mtu ambazo anaweza akazipata pale ambapo atachelewa kutibiwa ugonjwa huu, kwanza anaweza kapata shida kwenye uzazi kwa sisi wanawake, kwa sababu unapozidi kukaa na hayo maambukizi, wale wadudu wanazidi kupanda, wanaweza kufika kwenye mfumo wa uzazi na kusababishia shida. Kitu kingine, system ya mkojo inahusisha figo. Kwa hiyo kuna asilimia kubwa ikaenda kusababisha shida kwenye figo. Pale ambapo hutoweza kuitibu kwa wakati, kuna uwezekano wa kuwa ugonjwa unajirudia mara kwa mara badala ya kutibika kwa haraka. Kwa hiyo ni muhimu kuwahi hospitali kupata tiba na kuweza kuendelea na maisha mengine. Kwa wajawazito, asipotibiwa mapema au asipopata matibabu mapema, anaweza akasababisha ujauzito kutoka au mtoto kuzaliwa akiwa na uzito mdogo ambao kiafya sio vizuri, na pia muda mwingine anaweza akajifungua kabla ya wakati wake kufika. Ningependa kushauri jamii, tunapotumia hivi vyoo vya public, tujitahidi kuangalia usafi, kufresh vyoo kabla ya kukitumia ili kuepuka kupata maambukizi kwa ambao anaweza kusababishwa labda na mtu alitumia ambaye mwenye maambukizi hakufresh choo, na wewe ukienda kutumia pale unaondoka na wale bakteria. Kwa wanaume pia ningependa kuwashauri kwamba msiwe na multiple sexual partners, yani kuwa na wapenzi tofauti tofauti, kwa sababu inaweza ikawa ni njia moja ya kuambukizana au bakteria. Tujitahidi kunywa maji ili mkojo usiwe concentrated sana, kwa sababu unaweza Bakteria ambao sio wazuri wakasababisha hata UTI. Ukiona dalili zozote zinazohusiana na UTI, usikimbilie kwenda pharmacy kununua dawa au duka la dawa, au usifuate ushauri wa fulani kwamba mimi nilipata hizi dalili nikatumia dawa fulani. Njia nzuri ni kufika hospitali, kufanya vipimo ili ujue ni dawa gani ambayo itakusaidia. Na pia tunawakaribisha Megacare Polyclinic. Ukisikia dalili zozote ambazo zinakuashiria kwamba una UTI, tunafanya vipimo, tuna madaktari wa kawaida, tuna maspecialist, tuna huduma za clinic. Tunakaribisha sana Megacare Specialized Polyclinic and Diagnostic Center. Tupo Njiro na Ropa, behind Afro Oil Station. Masaa ya kazi tunafungua kila siku saa 2 asubuhi na kufunga saa 4 usiku. Tupo Jumatatu mpaka Jumapili kila siku. Tunatumia bima keshi, tunatumia bima tofauti tofauti ikiwemo NHIF, Strategy, Jubilee, Assemble na bima nyingine. Karibuni sana kwa shida yoyote, changamoto yoyote ya afya, tunawakaribisha sana kuwahudumia na kuwasaidia. Asanteni. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Natumaini kuna kitu mmekipata katika maelezo niliyowaambia, kuna kitu mmejifunza na natumaini mtayafanyia kazi. Mimi naitwa Ruth Desderi, ni muuguzi Megacare Specialized Polyclinic and Diagnostic Center.